Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Naitwa Baruan Muhuza.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari kama ilivyo kawaida. Taharuki yalikumba jiji la Mbeya, polisi watumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wafanya biashara.
Watoto manusura wa Lucky Vincent warejea shilingi milioni 20 za rambirambi kuwekwa kwenye mfuko maalum wa kuwasomesha.
Wanafunzi 21 wa sekondari ya Milambo waliohusika kwenye vurugu wapandishwa kizimbani mkoani Tabora.
Na saa zazidi kuyoyoma kwa nafasi ya muungano wa NASA kufungua kesi ya kupinga matokeo.
Karibu na tuanzie huko mkoani Mbeya ambako taharuki imelikumba jiji hilo kufuatia jeshi la polisi kulazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya wafanyabiashara wa soko la Sido waliokataa kutii amri ya jeshi la polisi ya kuwatawanya na kutofanya mkusanyiko wa aina yoyote. Mkusanyiko huo ni mwendelezo wa mabishano kati ya serikali na wafanyabiashara hao ambao wamekataa kutii amri halali ya kusitisha ujenzi wa soko hilo hadi hapo kamati maalum iliyoundwa kuchunguza chanzo cha kuteketea kwake itakapokamilika. Mwanahabari wetu Kakuru Msimu ameshuhudia tukio hilo na hii ni taarifa yake.
Ni kelele za baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili la Sido hapa jijini Mbeya, kubwa zaidi wakiimba nyimbo zao za hamasa, lakini moja jambo ambalo wanasisitiza ni swala zima la jeshi la polisi kuingilia kati kuwafukuza katika maeneo ambayo walikuwa wakifanya ujenzi vibanda vilivyoteketea kwa moto hivi karibuni. Lakini kubwa zaidi hapa, mkusanyiko huu unaoshuhudiwa hapa, wanamsubiria kiongozi wa serikali, hajajulikana ama ni mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, na pindi atakapokuwa amewasili itajulikana nini watakachokisikia.
Kamati hii inamaliza leo tarehe 18, kesho tarehe 19, tarehe 20 inamaliza, 21 inakabidhi kwenye kamati ya ulinzi na usalama.
Hapa unapotuona mabenki yanatudai mikopo yao, hatujui tutalipaje. Alafu mnakuja na kauli eti tusubiri, tukae tusubiri mpaka lini kamati ifanye kazi, wakati mnaona kabisa mabanda haya yameteketea yote kwa moto.
Ninakuomba chonde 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 limfikie Mheshimiwa Rais. Tunaumia, tuna watoto, ni wajane hapa tulipo, tunaumia leo siku ya tano. Hatuna jui kesho wala kesho kutwa. Tunaomba mtusaidie, tuko chini ya miguu mwetu Mheshimiwa.
Swali ninajiuliza leo hii tunazuiwa kujenga, lakini pia watu 3136 wako hapa, wana watu wao mara tano mara sita zaidi, tunaambiwa tusubiri siku 5. Serikali imetuwekea utaratibu gani wa kuishi kuhusu kesho?
Niwaombe yale ambayo mmeyasema hapa tayari kamati imeshaanza kuyachukua, sababu wako hapa, lakini yale mengine niwaombeni muwape ushirikiano, muwape ushirikiano ili Mheshimiwa mkuu wa mkoa aje atoe tamko.
Mengi mmeomba, naomba sana kwa usalama wenu, kila mtu arudi nyumbani kwake aendelee na shughuli zake. Asanteni sana.
Kufuatia hali hiyo basi, jeshi la polisi limeamua kutumia mabomu ya machozi ili kuhakikisha kuwa wafanyabiashara waliokuwa wamezuia eneo hili wanatawanyika. Na kama inavyoshuhudiwa sasa hivi, barabara hii ni barabara ya Mbeya Tunduma ambayo ilikuwa imefungwa na kwa kuweka mawe, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni shwari na magari yanaweza kuruhusiwa kupita.
Ni msongamano wa wafanyabiashara katika eneo hili la Sido lililoteketea kwa moto. Kubwa zaidi, wanataka waruhusiwe na serikali kuendelea na ujenzi wa vibanda vyao vilivyoteketea kwa moto. Hata hivyo, serikali ya wilaya kupitia kwa mkuu wa wilaya Paul Ntinika wameendelea kusisitiza msimamo wao kuwa hawatoruhusu kamwe chochote kifanyike katika eneo hili. Kubwa zaidi, wametaka ujenzi uendelee na wao waendelee na mambo mengine. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Nalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kuuawa kwa mwanaharakati wa mapambano ya ujangili wa tembo kutoka taasisi ya PALMS iliyoko jijini Arusha, Wayne Lotter, kwa kupigwa risasi jijini Dar es Salaam akitokea kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere kuelekea hotelini. Mashuhuda wamedai gari alilokuwa amepanda lilizuiwa na akafyatuliwa risasi kadhaa na kusababisha kifo chake. Polisi wanaendelea na upelelezi kwa ubaini waliofanya tukio hilo. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Mwanaharakati huyo marehemu Wayne Lotter mwenye umri wa miaka 51 alikuwa ni mkurugenzi na mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya PALMS. Alikuwa akishirikiana na serikali za Afrika katika mapambano dhidi ya mauaji ya tembo tangu alipoanzisha taasisi hiyo nchini Tanzania mwaka 2009. Mwanaharakati huyo pia anaelezwa kuwa ni kati ya wale waliosaidia taasisi ya Tanzania ya kupambana na uhalifu mkubwa ndani na nje ya nchi na kukamatwa kwa watuhumiwa mbalimbali akiwemo mtuhumiwa raia wa China anayejulikana kama Malkia wa Tembo. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeshaanza uchunguzi wa kubaini waliohusika na mauaji hayo.
Ameuliwa na majambazi maeneo ya International School, lakini tunaendelea kuchunguza na kuwatafuta hao waliofanya kitendo hicho. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi kuwabaini ambao waliofanya hicho kitendo ili tuweze kuwapeleka katika vyombo vya sheria.
Taarifa za kifo hicho pia zimemsikitisha Waziri wa Maliasili na Utalii, Profesa Jumanne Maghembe, ambaye wizara yake ina dhamana ya kuwalinda wanyamapori wakiwemo tembo.
Lakini hatujui motive na wala hatujui ni nani ambaye amefanya yale mauaji, na polisi wanaifanya hiyo kazi, na nimepewa taarifa kwamba mwelekeo wa polisi katika kuwafikia hao wauaji uko karibu.
Lakini mapambano hayajafika mwisho na yanaendelea kwa ajili ya kuibua wale wote wanaoendelea na biashara za pembe za ndovu. Na hapa Waziri Maghembe anakuja na taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa sita. Ni pembe za ndovu ambazo zimekamatwa na watuhumiwa hao tayari wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kufikishwa mahakamani, na jumla ya pembe hizi basi ni 28 zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 300. Na hili ni moja ambalo lenye uzito wa kilogramu 5.10 na ambalo kwa hapa ndio lenye uzito mdogo kuliko yote, likifuatiwa na lile ambalo ni kubwa kuliko yote lenye kilo zaidi ya 31.
Meno ambayo tembo hawa wanaelekea wameuawa mwaka 2013 au mwaka 2014. Haya ndio tunaendelea kuwakusanya hawa ambao waliua kuanzia tarehe 13 na 14 mwezi huu, na haya yalikamatiwa Mbezi Beach. Kuna ghala lilokuwa huko Mbezi Beach, na wahalifu ambao tumewakamata ambao walikuwa na meno haya. Wa kwanza anaitwa Mohamed Yahaya Mohamed, na jina lake la kufanya ujangili anaitwa Mpemba pia, kama yule Mpemba mwingine ambaye tulimkamata.
Mataifa mengi yameunga mkono mapambano haya ikiwemo nchini China, jambo ambalo ameeleza wataendelea kupaza sauti ili kutokomeza mauaji dhidi ya tembo na wengineo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kutoa shilingi milioni 20 zilizokuwa zimechangwa kama rambirambi za ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wanafunzi 32 wilayani Karatu na kuzipeleka katika mfuko maalum wa kuwasomesha manusura wa ajali hiyo. Agizo hilo limetolewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan Kupitia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira wakati wa hafla ya kuwapokea manusura hao ambao walikuwa nchini Marekani wakipatiwa matibabu. Tupate taarifa zaidi kutoka huko Kilimanjaro.
Majira ya saa 3 na dakika 32 ndege kubwa aina DC-8 ikiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, ikiwa ni mara yake ya pili kutua hapa. Mara hii inawashusha wanafunzi watatu ambao walinusurika katika ajali iliyotokea Karatu na kugharimu maisha ya wenzao takriban 32. Hii leo inawashusha wanafunzi hawa wakitembea wenyewe, hali ambayo imeibua shangwe na nderemo kwa watu ambao wamefika kuwapokea katika uwanja huu. Katika tukio hili ambalo pia limehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira ambaye amemwakilisha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ametumia fursa hii kuwataka watumishi katika sekta ya afya kuzingatia uadilifu, kwani baadhi ya vitendo vyao vimekuwa vikisababisha matatizo kwa watu wanaoenda kutaka huduma.
Wakawe ushuhuda kwa manesi na madaktari wetu wanaoiba dawa, wanaiba vifaa, wanalazimisha wagonjwa kununua huduma. Inatia uchungu, inaua. Ninaomba sana watoto hawa wakawe alama ya utu, ya uadilifu na uzalendo kwa taifa letu.
Serikali pia imeunga mkono jitihada zinazofanywa na shirika la STEM kwa kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kuwasomesha watoto hawa na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kutoa shilingi milioni 20 ili kutunisha mfuko huo.
Serikali inapenda kuungana nao kwa kumwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha atoe shilingi milioni 20 za Kitanzania kuendeleza kutunisha mfuko huo. Fedha ambazo nimetaarifiwa kwamba zilikuwa zimebaki kutoka miongoni mwa rambirambi zilizokuwa zimetolewa na wanajamii baada ya ajali kutokea.
Kupitia kwa mwakilishi wake shirika la Samaritan Pulse ambalo kwa kushirikiana na STEM waliratibu matibabu ya watoto hawa, amesema pamoja na kuwatibu watoto, lakini pia wameleta vifaa tiba ambavyo vitagawiwa katika hospitali mkoani hapa.
To fill it with needed medical equipment and supplies for 3 hospitals here in Tanzania.
Kutokana na msaada uliotolewa na wadau mbalimbali kufanikisha matibabu ya watoto Dorini Mshana, Wilson Tarimo na Sadia Awadh, serikali imekabidhi vyeti na kushukuru kwa kilichofanyika.
Kuwashukuru wale wote ambao walitumia muda wao, wametumia rasilimali nyingi, hasa serikali ya Marekani, Samaritan's Purse na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu mbunge, kwa jitihada kubwa waliofanya kuhakikisha wanaokoa maisha ya watoto hawa.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha ambao wamefika katika uwanja huu kuwapokea watoto hawa wakiwa wanaondoka kuashiria shughuli nzima kukamilika kwa siku ya leo, huku ikisubiriwa siku ya kesho ambapo watoto hawa wanataraji kwenda katika shule ya Lucky Vincent pamoja na hospitali ya mkoa ya Mount Meru ambapo kutakuwa na vifaa vya kukabidhi kama msaada kutoka kwa shirika la Samaritan Pulse na baadaye kukabidhiwa kwa wazazi wao ili kuendelea na taratibu zingine za kifamilia. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, Idi Wesu, Azam News.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwanasheria wa chama hicho Tundu Lissu kimehoji ni kwa nini ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL aina ya Bombardier haijafika hadi leo hapa nchini. Lissu akizungumza na wanahabari amedai taarifa walizonazo ni kwamba ndege hiyo imekamatwa na kushikiliwa nchini Canada na wadeni wa Tanzania kwa sababu wanadai kwamba kuna baadhi ya mikataba ilivunjwa. Lissu akiongea kwa kujiamini amesema kwamba ndege hiyo imekamatwa na wana ushahidi wote, huku akibainisha safari ya waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga alikwenda Canada kuwataka wahusika kumalizana, ambapo amehoji uamuzi huo umefanyika kwa lengo la kumlinda nani.
Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa Na inashikiliwa na Canada, inashikiliwa Canada na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa.
Ndege aina Bombardier Q400 ilipaswa iwe imewasili hapa nchini mwezi Julai mwaka huu, lakini hadi sasa haijawasili. Na hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, baada ya kuhojiwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kuhusu ilipo ndege hiyo, alijibu kuwa licha ya kuchelewa ndege hiyo itawasili tu, na hivi sasa tuna taratibu za mwisho zinazofanyika kabla ya kuwasili kwake.
Na sasa tuende kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambapo tulikushirikisha kuhusiana na taarifa ile ya kwanza kabisa wakati tunaanza taarifa yetu ya habari kule mabomu ya machozi yaliyorindima kule Mbeya kwa wafanyabiashara. Nianze nawe Halima Bamhiga wa Sound Media Team Kibaha, Dar es Salaam, anasema ni vizuri wafanyabiashara hao kutii sheria bila shuruti kwa manufaa yao ili kuepukana na madhara makubwa yanayoweza kuwapata. Hafidha Mgunya wa Zanzibar anasema poleni sana ndugu zetu wa Mbeya, na wasihi wananchi tunapokatazwa jambo tusiwe wabishi. Enson Mwansasu unasema juhudi binafsi zinatakiwa kati ya waathirika na serikali ya mkoa ili wakae chini, mwafaka upatikane na maisha waliopata ili maisha ya waliopata janga hilo la kuuguliwa na mali zao wapate faraja. Mwasumbwe Shamte wa Busokelo Mbeya, jeshi la polisi liache kutumia nguvu kubwa kwa wananchi ambao hawana silaha na ukizingatia wapo katika majonzi ya kupoteza mali zao.
Wakati huu ni muktasari tukupatie wa habari zetu ambazo zitafuata baada ya hapa. Wanafunzi 21 wa Milambo Sekondari huko Tabora wapandishwa kizimbani. Na hatma ya mke wa rais wa Zimbabwe Grace Mugabe bado ni kitendawili.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Baruan Muhuza. Maafisa nchini Afrika Kusini wamekuwa wakifikiria iwapo watoe msamaha wa kidiplomasia kwa mke wa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, Grace Mugabe, kutokana na tuhuma zinazomkabili za kumshambulia mwanamitindo katika hoteli moja mjini Johannesburg, Afrika Kusini. Grace Mugabe ambaye hajaonekana tangu ilipotokea tukio la kumshambulia msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 Jumapili iliyopita, anatarajiwa kuungana na mume wake Robert Mugabe atakayehudhuria mkutano wa viongozi wa SADC utakaofanyika mjini Pretoria mwishoni mwa juma hili. Grace Mugabe anadaiwa kutaka kumlipa fedha mwanamitindo huyo wa Afrika Kusini ili kumaliza kesi hiyo. Polisi wamesema pia wako makini kuhakikisha kuwa mke huyo wa Rais Mugabe haondoki nchini humo kabla ya kusikilizwa kwa mashtaka yanayomkabili. Grace Mugabe anatuhumiwa kumpiga mwanamitindo Gabriela Angels Jumapili katika hoteli moja mjini Johannesburg.
Hatimaye wanafunzi 21 wa shule ya sekondari Milambo wamefikishwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi ya wilaya ya Tabora mjini humo kusomewa mashitaka 12, huku mmoja akisomewa mashitaka yake akiwa amelazwa hospitali ya rufaa ya mkoa huo Kitete, mahala ambako alikuwa akipatiwa matibabu baada ya kupata majeraha wakati wa vurugu baina yao na wananchi wanaoishi jirani na shule yao. Wanafunzi hao ambao wamesota ndani kwa muda wa siku 4 mfululizo kituo kikubwa cha polisi mjini humo katika mashitaka hayo 12 wanalalamikiwa kwa kujeruhi watu 6 na kuharibu mali wakati walipoleta vurugu katika sherehe ya harusi majira ya usiku. Mwandishi wetu Juma Kapipi amehudhuria mahakamani hapo na hii ni taarifa yake.
Wanafunzi hao wapatao 21 Walifikishwa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini wakiwa chini ya ulinzi wa askari polisi wenye silaha, huku baadhi ya wazazi na walezi wao wakishuhudia hali hiyo. Watuhumiwa wote 21 waliofikishwa hapa katika mahakama ya wilaya ya Tabora mjini na kusomewa mashtaka 12, huku mtuhumiwa mmoja akifuatwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, mahali ambako amelazwa akipata matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa vurugu hizo. Mbele ya hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini Emmanuel Ngigwana, wakili upande wa jamhuri Idi Mgeni aliyosomea mashtaka hayo ambayo ni kujeruhi kinyume na kifungu namba 241 kanuni ya adhabu sura namba 16 pamoja na kuharibu mali kinyume na kifungu namba 326. Wakili huyo wa serikali Idi Mgeni alibainisha mbele ya mahakama hiyo watuhumiwa hao wote 22 wakiwa ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mirambo. Mnamo tarehe 14 Agosti mwaka huu majira ya usiku walivamia makazi ya watu huko eneo la kata ya Chemchem Tabora mjini na kuwashambulia kwa mapanga na mafyekeo watu sita pamoja na kuharibu mali zao. Watuhumiwa hao wote 22 mbele ya mahakama hiyo wamekana kuhusika na mashtaka hayo. Hadi Azam News inaondoka mahakamani hapa, ni mtuhumiwa mmoja tu ndiye aliyefanikiwa kutekeleza masharti ya dhamana, ambapo kila mtuhumiwa alitakiwa awe na wadhamini wawili walioweka bondi ya kiasi cha shilingi milioni 2. Hata hivyo, hakimu anaendesha kesi hiyo Emmanuel Ngigwana ameacha milango wazi kwa watuhumiwa kuendelea kuomba dhamana siku ya Jumatatu tarehe 21 baada ya kushindwa leo hii kutimiza masharti ya dhamana, huku kesi hiyo ikipangwa kuendelea kutajwa tena mnamo tarehe 31 Agosti mwaka huu baada ya upande wa mashtaka kuomba tarehe nyingine kwa kuwa upelelezi bado haujakamilika. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mpinzani mkuu wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa Kenya, Raila Odinga, anatarajiwa kuwasilisha pingamizi Mahakama Kuu ya nchi hiyo kupinga uamuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliyompa ushindi Uhuru Kenyatta katika uchaguzi uliofanyika Jumanne ya wiki iliyopita. IEBC ilimtangaza Uhuru Kenyatta anayegombea kupitia chama cha Jubilee kuwa mshindi wa kiti cha urais wa Kenya kwa kupata asilimia 54 dhidi ya 44 za Raila Odinga aliyegombea kupitia mwamvuli wa vyama vya upinzani wa NASA. Raila kupitia muungano wa NASA anapinga ushindi wa Rais Kenyatta kwa madai kuwa matokeo hayo yalidukuliwa kupitia mtandao wa IEBC na hivyo kumnyima ushindi ambao amesema aliupata katika uchaguzi huo. Rais pamoja na viongozi wengine wa NASA wameamua kwenda mahakamani kupinga matokeo hayo. Endapo madai ya NASA yatakubaliwa na mahakama hiyo ya juu nchini Kenya, uchaguzi huo utarudiwa baada ya siku 60 bila ya kuendesha kampeni za uchaguzi.
Sasa Ivona, wengine watajiuliza usiku huu saa 2 hii inakwenda na nusu hajafika, na hasipofika na leo ndio mwisho,
Bado leo ndo mwisho sawa, lakini bado ana muda mpaka saa 6 kamili usiku.
Na mahakama iko wazi,
Iko wazi, kwa hivyo muda bado upo.
Wafuasi wamefika pale, tunaarifiwa kwamba
Wafuasi wamefika, baadhi ya viongozi wamefika, lakini mawakili bado, na ile Pentagon yenyewe bado.
Haya, tusubiri na tuone. Hayo ni ya nchi jirani hapo. Mfanyabiashara Yusuf Manji ameshindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ili kusikiliza kesi inayomkabili kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni mgonjwa. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Astasia Wilson mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Godfrey Mwambapa wakati wa shauri hilo lilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Astasia amedai kuwa taarifa za ugonjwa wa Manji amezipata kutoka kwa askari magereza na kwamba amepewa mapumziko ya siku 2. Yusuf Manji alishitakiwa na wenzake watatu ambao wao wamefika mahakamani hapo ili kusikiliza kesi yao. Manji na wenzake watatu walishitakiwa na jumla ya makosa 7 chini ya sheria ya uhujumu uchumi na usalama wa taifa. Kesi hiyo imeahirishwa na itatajwa tena Agosti 25 mwaka huu.